Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah atafuatiwa na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Mheshimiwa Lea Komanya ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia mpango wa maendeleo, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa katika kuhakikisha kwamba serikali yetu inaendelea kufanya za maendeleo na kuendelea kukuza uchumi kwa taifa letu, lakini kuendelea kukuza ajira na kuboresha maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kutoa pole kwa Watanzania kwa msiba mzito ambao umetupata, pamoja na waheshimiwa wabunge ninawapa pole sana kwa sababu tulizoea kufanya kazi na ndugu yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini tumeona namna ambavyo ameweza kusimamia kuendesha serikali yetu kwa kipindi cha miaka 5 na ameweza kusimamia maendeleo makubwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumpongeza mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa uteuzi wake. Nina hakika kwamba ana uwezo mkubwa wa kusimamia taifa letu na kuendesha yale mazuri yote ambayo alianza nayo kufanya kazi na Mheshimiwa ndugu yetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba ninaanza kwa kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia mpango wetu, hata ukiangalia mipango yote ya nyuma iliyopita, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona kwamba kuna hoja ya mradi huu wa Magadi Soda wa Engaruka, lakini kuna Mchuchuma na Liganga, lakini tuna mradi wa LNG. Miradi hii mikubwa kila mwaka tunaiona ipo katika mpango wetu wa maendeleo wa taifa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ninaona ya kwamba serikali haijakuwa tayari kusimamia miradi hii kuhakikisha kwamba tunakwenda sasa kwenye utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba mradi wa Mchuchuma wa Liganga, soko la makaa ya mawe yapo ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini serikali haijakuwa tayari kuwekeza ili kuhakikisha kwamba uzalishaji huu unaendelea kuleta tija na manufaa kwa taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeiomba serikali kusimamia ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda vizuri na unaleta tija na unaongeza mapato kwa taifa letu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tuna mradi huu wa LNG. Kwanza nishukuru serikali kwa hatua ambayo imefikia kwa kuhakikisha kwamba imetoa fedha kwa kulipa fidia kwa wanaopisha mradi pale Lindi katika eneo la Likong'o. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ningeiomba serikali kuharakisha mradi huu ili sasa utekelezaji uweze kuanza na kuhakikisha kwamba tunakwenda nao vizuri, kwa sababu mradi huu utatuletea manufaa makubwa na utaingiza mapato makubwa katika taifa letu. Si kwamba tutakaofaidika ni Wanalindi, lakini Tanzania nzima tutafaidika na mradi huu wa LNG. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeiomba serikali sasa kuharakisha mazungumzo ya mwisho yaliyobaki kuhakikisha kwamba sasa mradi huu tunakwenda katika utekelezaji. Na nina hakika kwamba mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu atausimamia vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye utekelezaji. Lakini ningeomba wafidiwa waliobaki kulipwa fidia zao, basi serikali iharakishe kutoa malipo ili wananchi wale tuweze kuwaondoa na waweze kupisha mradi. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la afya. Katika sera ya afya, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeweza kutekeleza vizuri, na mpango wa taifa wa pili uliwekeza sana katika kuhakikisha kwamba tunajenga vituo vya afya, tunajenga zahanati, hospitali za wilaya, hali kadhalika na hospitali za rufaa. Na tunaishukuru sana serikali kwa kusimamia mpango huo vizuri. Lakini changamoto kubwa iliyopo, na naomba mpango huu wa tatu uweze kusimamia, Mheshimiwa Naibu Spika, kuhakikisha kwamba vituo vya afya vilivyojengwa vinakamilishwa kwa kuweka vifaa tiba.
lakini kuongeza wauguzi na waganga ili wananchi waendelee kupata huduma kama ambavyo tulivyotarajia. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya tano iliwekeza katika kuboresha sekta ya elimu na ilitumia trilioni 3.15. Ilifanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba imewekeza sekta ya elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa maono ya Mheshimiwa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli wa kujenga shule ya sekondari ya wasichana kila mkoa kwa mchepuo wa sayansi. Naomba mpango wa tatu uzingatie kuhakikisha kwamba tunakwenda kuendeleza maono haya ya kujenga shule za sekondari kila mkoa za wasichana ili watoto wetu wa kike waendelee kupata elimu ya masomo ya sayansi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunazo shule kongwe. Ninajua mpango wa serikali wa kujenga na kukarabati shule kongwe unaendelea kwa shule za sekondari pamoja na vyuo, lakini bado hatujaangalia katika shule zetu za msingi. Bado kuna shule za msingi ambazo ni chakavu mno, ukiangalia kwa macho hazipendezi na hazikaliki madarasani na haziko rafiki kabisa wanafunzi kukaa madarasani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba serikali sasa kupitia mpango huu wa maendeleo wa taifa watatu uziangalie zile shule kongwe, shule za msingi ziendelee kuingizwa katika mpango maalumu na serikali iweze kuzikarabati ili tuwe na shule bora. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia sera ya barabara, tunazo barabara kuu za kiuchumi zinazounganisha mkoa na bandari, lakini zinazounganisha bandari na nchi jirani. Tuna barabara inayotoka Dar es Salaam kwenda Pwani, Lindi, Mtwara. Tuna barabara inayotoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma kwenda Mwanza. Lakini tuna barabara zinazokwenda nchi za jirani, maana yake zinaunganisha uchumi wa nchi yetu na uchumi wa nchi jirani. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara zetu zimekuwa dhaifu sana. Hata kama tunazikarabati, utakuta barabara imekarabatiwa, imetumika miezi 6 tu tayari imeingia kwenye uchakavu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, bado serikali yetu inaendelea kutumia fedha nyingi kukarabati kila mara barabara hizi, lakini bado zinaonekana ziko chini ya kiwango. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ninaiomba serikali sasa kuhakikisha kwamba sera yake inakuwa wazi, namna bora ya kuzikarabati na kuzijenga barabara hizi kwenye kiwango cha hali ya juu ili ziendelee kutumika katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala zima la TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA wanafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Lakini ukiangalia hata ofisi hawana, baadhi ya maeneo ofisi za TARURA hazipo. Tunatumia majengo ya kukodi, lakini majengo yenyewe ni madogo, hayana nafasi kubwa. Lakini bado TARURA hawana vifaa, hawana magari, lakini bado kuna upungufu mkubwa wa watumishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba sasa serikali kuangalia namna bora ya kuwaboresha hawa ndugu zetu TARURA ili tuende nao vizuri na waweze kufanya kazi zao vizuri na sisi tuweze kufaidika na TARURA katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya kazi katika mazingira rafiki, na tunategemea kwamba waweze kusimamia barabara zetu za kule kwenye halmashauri zetu ziweze kuboreka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nisemee swala zima la mpango wa taifa katika mpango wa tatu wa taifa katika uwekezaji wa uchumi wa bahari. Nimeona kwamba sasa tunakwenda kuwekeza sekta hii ya uvuvi katika kuhakikisha kwamba serikali yetu sasa inaingia katika uwekezaji huu wa bahari. Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo jema sana, lakini ninafahamu kwamba sekta hii ya uvuvi inatoa ajira zaidi ya 200,000 ya ajira za kudumu, lakini inatoa ajira za muda mfupi zaidi ya milioni 4 na kitu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo jema sasa kuingia katika uwekezaji huu, na sisi tutaendelea kufaidika na serikali yetu itaendelea kuingiza mapato ya kutosha. Lakini ningeshauri tu kwamba tuwekeze katika rasilimali watu kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na wataalamu wenye ujuzi mkubwa wa kusimamia sekta hii ya uwekezaji huu wa uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa tatu wa taifa pia umeonesha namna bora ya kusaidia ndugu zetu wa SIDO. SIDO wanafanya kazi nzuri sana, na tukiwatumia ndugu zetu wa SIDO.
Kengele ya pili, Mheshimiwa.
Kengele. Mheshimiwa Naibu Spika, tuwekeze kuwasaidia na kuwapa nguvu ndugu zetu wa SIDO ili watusaidie kutoa elimu ya mafunzo stadi, lakini tutakuwa na uwekezaji mkubwa wa viwanda vidogo vidogo kwa sababu wao wanasimamia shughuli hizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba tuwaunge mkono ndugu zetu wa SIDO ili kuharakisha maendeleo ya wajasiriamali wadogo wadogo. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.